Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri basi ni dhahiri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Leo tunaanza somo jipya linalosema ishara za mwamini. Ishara za mwamini. Kwa lugha nyingine, ni mambo gani basi yanaweza kuashiria na kuthibitisha ama kudhihirisha kama kweli mimi ni mwamini, kama kweli mimi namwamini Yesu Kristo. Mambo gani hayo ambayo yanamfanya mtu aweze kujulikana kweli anamwamini Yesu Kristo? Maana tuna watu wengi wanadai kwamba wanamwamini Kristo, lakini kwa vigezo ambavyo Bwana Yesu Kristo aliviweka, tukivitumia tunakuta kwamba sio waamini, pamoja na kwamba wanajiita waamini. Kwa hiyo ni mambo ambayo tunataka tuyaangalie, mambo ambayo naamini mimi na wewe tutajikagua wakati tunasikiliza na kuangalia, alafu mwisho wa siku tutarekebisha na kuenenda sawa sawa na vile ambavyo Bwana wetu Yesu Kristo alikusudia. Kumbuka tu mafundisho haya yanapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi, na kama ungependa kupata mafundisho kwa njia ya sauti basi tunapatikana katika mtandao wa kijamii wa Telegram. Kuna grupu linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tukasema niunge, nawe ukaunganishwa. Namba ni 0789500242, 0789500242. Ukifanya hivyo utaunganishwa mara moja. Baada ya kusema hayo basi, ninataka tu nitoe shukrani za dhati kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kila itwapo leo, lakini zaidi ya yote pia umekuwa ukihamasisha wengine. Pia namshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Na mwisho natoa shukrani za dhati kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambaye umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, na kwa maana unasaidia Injili ya Kristo iweze kusonga mbele, maisha ya watu yaweze kuguswa kwa njia ya redio. Nisisitize tena, huduma ya redio inafikia watu wengi sana, inajenga watu wengi sana, na inaturuhusu kufikia watu wengi kwa wakati mmoja. Ni tofauti na ungesema unafanya mkutano wa nje. Kwa hiyo ni kushukuru sana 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 kwa kufanya uamuzi sahihi wa kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli. Baada ya kusema hayo basi, ni turudi kwenye somo letu kama nilivyosema, tunataka tuangalie ishara za mwamini, ishara za mwamini, kwamba mambo gani basi yanaweza kunithibitishia, yanaweza kunijulisha kama kweli mimi namwamini Yesu Kristo. Maana yake kusema namwamini Yesu Kristo ni jambo moja, lakini okay, niseme hivi kwa lugha ya Kiingereza wanasema kuna professors na kuna possessors, kwamba kuna wale wanaosema na kuna wale wanaomiliki. Kuprofess maana yake unakiri, unasema mimi namwamini Yesu Kristo, na possessor maana yake ni kwamba unamiliki. Kwa lugha nyingine, ukiniruhusu nitumie lugha labda ya vyama vya mipira ama timu za mipira ya miguu. Kwa mfano kuna kwetu Tanzania hapa kuna timu kubwa mbili zinazofahamika, Simba na Yanga. Na kwenye Simba na Yanga kuna mashabiki ama wale waliobobea wanaitwa wanazi, alafu na kuna wanachama. Kwa hiyo mara nyingine unaweza kukuta mwanachama anapiga kelele mno na saa nyingine, sorry, sio mwanachama, nini, mshabiki ambaye sio mwanachama. Maana mtu anaweza akawa ni mshabiki na wakati huo ni mwanachama, na mwingine anaweza akawa ni mshabiki lakini sio mwanachama. Na mara nyingi utakuta washabiki ambao sio wanachama huwa wana kelele sana, huwa wana bidii sana, na wengine hata timu zao zikifungwa wanashindwa kula chakula. Tumeshasikia na wengine wakitoa uhai wao ama wakijiua kwa sababu tu timu yake imeshindwa. Na ukifuatilia utakuta huyu mtu si mwanachama, huyu mtu ni shabiki. Sasa tofauti ya shabiki asiye mwanachama na mwanachama ni nini?
Mwanachama maana yake ni kwamba ana haki ya kugombea nafasi za uongozi katika timu hiyo ama klabu hiyo ya mpira, na ana haki ya kuchagua na kuchaguliwa, tuseme hivyo. Lakini huyu shabiki ambaye sio mwanachama hana haki ya kuchaguliwa wala hana haki ya kuchagua. Kwa lugha nyingine, huyu shabiki ambaye sio mwanachama hana sauti katika klabu, lakini mwanachama ana sauti katika klabu. Tunakwenda sawa sawa. Kwa hiyo tunapokuja kusema kwamba mimi namwamini Kristo, maana yake nini? Nako tumekuta tuna makundi mawili. Una kundi moja ambalo wamezaliwa mara ya pili na una kundi lingine ambalo hawajazaliwa mara ya pili. Na katika hawa ambao wamezaliwa mara ya pili, pia ukichunguza kuna namna ambao unaweza ukawa wanaodai wamezaliwa mara ya pili, then tunahitaji kuona uthibitisho. Na ndio uthibitisho ambao tunataka tuuzungumzie sasa, kwamba ishara zinazoambatana na mtu anayeamini. Bwana Yesu alisema, aliwaambia mitume, akawapa maelekezo. Kwa hiyo kuna kifungu cha neno tutakisoma, Marko 16 mstari wa 14 hadi wa 18. Marko 16 mstari wa 14 hadi wa 18. Anasema hapa inazungumzia ni baada ya Bwana Yesu kufufuka. Sasa ukisoma hapo juu utaona kwamba alimtokea Mariamu, alafu Mariamu akaenda akawaambia mitume, mitume hawakusadiki, akawatokea wakina Kleopa, alafu akaenda akawaambia mitume, mitume hawakusadiki. Kwa hiyo mstari wa 14 anasema hivi: baadaye akaonekana na wale 11 walipokuwa wakila, akawakemea kwa kutokuamini kwao na ugumu wa mioyo yao, kwa kuwa hawakuwasadiki wale waliomuona alipofufuka kutoka katika wafu. Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Alafu anasema, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Okay. Sasa kuna mambo kadhaa ya kuzungumza hapa. Nianze na habari ya mitume. Sasa mitume, ukisoma hii story hapa inasikitisha kidogo, kwa sababu ukiwa unafuatilia kabla ya Bwana Yesu kwenda kufa msalabani, zaidi ya mara mbili aliwaambia mitume kwamba imempasa kuteswa, imempasa kufa msalabani na siku ya tatu atafufuka. Aliwaeleza na walikuwa wanajua. Na mtu angepiga hesabu tu za haraka haraka angesema kwamba okay, kama Bwana Yesu aliambia kwamba atakamatwa na wakuu wa makuhani na viongozi wa dini wakati huo, na kwamba atapitia mateso mengi na kisha atauawa na siku ya tatu atafufuka kutoka katika wafu. Tunakwenda sawa sawa. Basi okay, ilikuwa ni story nzito, ni lugha nzito ya kuweza kuisikiliza, ya kuweza kuipokea kama wanafunzi, kama wafuasi wake. Na ni kwa sababu okay, labda turudi nyuma kidogo tupige story kidogo, maana saa nyingine watu wanakuwa hawaelewi. Taifa la Israel walikuwa wanasubiria ujio wa Masihi. Tuko sawa? Kwamba kwenye nabii za nyuma unavyosoma agano la, nikisema agano la kale simaanishi lile agano la Musa, lakini namaanisha kitabu cha Mwanzo mpaka Malaki. Kwa lugha ya Kiebrania wanaita Tanakh. Kwa hiyo simaanishi Tora, namaanisha Tanakh. Kwamba maandiko yalikuwa yametoa unabii kwamba Masihi atakuja, na Masihi akija basi ufalme wa Mungu utakuwa umekuja, ama serikali ya Mungu itakuwa imekuja, na serikali ya Mungu ikija basi itaambatana na watu kufufuliwa kwa wafu na mwagiko wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo walikuwa wanasubiria hayo mambo, ujio wa Masihi, ambapo Masihi akija basi na maana yake na ufalme wa Mungu utakuja, na kwa sababu hiyo basi ufalme wa Mungu utaambatana na wafu kufufuliwa pamoja na mwagiko wa Roho Mtakatifu juu ya watu wote. Kwa haya ndio mambo ambao walikuwa wakiyasubiria Israel. Kwa hiyo Bwana Yesu alipokuja akihubiri Injili ya ufalme wa Mungu, kwa hiyo waliokuwa wakimsikiliza na wale ambao walimwamini na kuanza kuwa wafuasi wake, basi walikuwa wanajua kabisa kwamba huyu ndiye Masihi, ufalme umefika, kiama ya wafu imefika, na kwa maana hiyo mwagiko wa Roho Mtakatifu nao umefika. Sasa tuende taratibu. Sasa kumbuka kitu kimoja kwamba na tutapita mambo kadhaa tuangalie, lakini jambo moja nataka ulione ni kwamba mtazamo wao kuhusu ufalme wa Mungu ulikuwa ni tofauti na mtazamo wa Mungu. Lakini pia mtazamo wao kuhusu Masihi ulikuwa ni tofauti, ama Kristo ulikuwa ni tofauti na mtazamo wa Mungu. Mambo mawili. Kwanza tuanze na habari ya ufalme. Kwa habari ya ufalme wa Israeli, kwa sababu kwa wakati huo walikuwa wako chini ya utawala wa Warumi na walikuwa wanatafuta kuwa huru kutoka katika utawala kandamizi wa Warumi. Kwa hiyo walikuwa wanajua kabisa inapozungumziwa ufalme wa Mungu maana yake ni kwamba Masihi anakuja, anapindua ama anawaondoa Warumi madarakani, alafu yeye anakaa pale, na kitendo cha yeye kukaa pale basi inakuwa ni ufalme wa Mungu umekaa. Kwa huo ndo mtazamo waliokuwa nao. Sambamba na hiyo inaendana na jambo lingine la pili ambalo ni kwamba picha waliokuwa nayo kuhusu Masihi ilikuwa Masihi kwamba atakuja kama mfalme, na kwa kuwa anakuja kama mfalme atakuwa na nguvu nyingi, atakuwa na uwezo mkuu, atakuwa na uwezo wa kiungu, ataweza kuhamasisha watu, na kwa maana atafanya ishara, maajabu na miujiza, na kwa maana hiyo itasababisha Rumi washindwe, alafu atakwenda atakaa katika kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Ndio mtazamo waliokuwa nao. Sasa anavyotokea Masihi alafu anaonekana anatembea na miguu, anakaa na maskini, anazunguka, anaponya wagonjwa, walikuwa hawaoni connection. Kwa hiyo inaanza kuwapa shida na inawasumbua zaidi aliposema kwamba nitateswa, nitakufa, nitafufuka. Kumbuka kwenye mafundisho yao waliambiwa kwamba Kristo, yani Masihi, hafi, anakaa milele. Ukisoma kwenye Yohana 12 ukaanzia ule mstari wa 31 mpaka 33 utaona pale kwamba waliambiwa kwamba Kristo akija hafi, huyu Kristo atatawala milele. Sasa huyu Kristo ambaye ndo anamdhani, yani Yesu wa Nazareti ambaye ndo anaanza kumuhisi kwamba ndiye Kristo, anazungumzia habari ya kuteswa, anazungumzia habari ya kufa. Ndio maana ukisoma kwenye Mathayo 16 mstari ule wa 21 hadi wa 23 unaona wakati Bwana Yesu anaeleza habari ya yeye kuteswa na kufa na kufufuka siku ya tatu, Petro anamchukua Yesu anamkemea, anamwambia hasha Bwana, hayo hatakupata. Kwa sababu gani? Anaona kwamba huyu akifa tumaini la Israeli nalo linakuwa limezima. Kwa wao walikuwa wana mtazamo wa kisiasa katika damu na nyama, lakini Mungu anaangalia ufalme wake katika ulimwengu wa roho na katika namna nyingine tofauti kabisa. Kwa hiyo kulikuwa kuna mpishano. Kwa hiyo na ndio maana alivyokuwa anaambia kwamba imenipaswa kuteswa, kufa na siku ya tatu kufufuka, walikuwa hawamsikii. Kwa nini? Walikuwa hawataki kukubaliana na huo ukweli. Kwa sababu gani? Picha waliokuwa nayo ya Kristo ni atakuja kama mfalme, atakuwa na nguvu, atakuwa na mamlaka, atakuwa na utawala, atatengeneza jeshi lisilokuwa la kawaida, na kwa maana watatupa nje serikali ya Rumi, watakaa madarakani. Sasa huyu jamaa anazungumzia kwamba safari ya matumaini kwamba anaenda kufa. Kwa hiyo walikuwa hawaoni kama huyu akifa sasa inakuwaje sisi kukaa madarakani? Huyu akifa inakuwaje Waisraeli kujitawala tena? Kwa hiyo ndio maana alivyokuwa akizungumza nao kwa upande mmoja ilikuwa inaingia kwenye sikio moja inatokea kwenye sikio lingine. Sasa baada ya Bwana Yesu kufufuka anamtokea Mariamu. Twende tusome mstari wa 9 pale juu. Anasema naye alipofufuka alfajiri ya siku ya kwanza ya juma alimtokea kwanza Mariamu Magdalene, ambaye kwamba alimtoa pepo 7. Huyo akashika njia akawapasha habari wale waliokuwa pamoja naye, nao wakali wanaomboleza na kulia. Walakini hao waliposikia kama yuhai naye amemwona hawakusadiki. Sasa unajua kuna vitu kadhaa vya kuzungumza hapa na very interesting. Tunapiga story kidogo kwa sababu saa nyingine sio tu tunasema funuo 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 funuo. Tupige story tujue urithi wetu, heritage yetu tulionayo. Umewahi kujiuliza kwa nini kati ya watu wa kwanza kabisa Bwana Yesu anawatokea baada ya kufufuka ni mwanamke? Hakutokea mwanaume. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, umewahi kujiuliza imekuwaje mwanamke okay, ukiangalia kati ya wanaume na wanawake unaona mwanamke huyu amekuwa ni mwepesi kuamini. Mitume ambao walikuwa ni wanaume watupu wameenda kuambiwa wamekataa kusadiki. Sasa usisahau kitu kimoja. Kumbuka aliwaambia zaidi ya mara mbili, nitakufa siku ya tatu nitafufuka, nitateswa, nitakufa siku ya tatu nitafufuka. Kwa hiyo mtu alitegemea kama hawa mitume wavuvi hao walikuwa akili zao zinafanya kazi, wangesema ngoja, kama alizungumzia habari ya kuteswa na kufa na ikatokea, na sasa tunaambiwa amefufuka, basi itakuwa ni kweli. Lakini hatuoni wakifanya hivyo. Tunaona wakibisha, tunaona wakikataa kuamini.
Na ndio maana wengine wanasema mbona ni wanawake wengi sana wamejaa makanisani na wala sio wanaume. Ni kwa sababu wanawake ni wepesi wa kupata ufunuo wa Kristo. Wanawake ni wepesi sana wa kuamini kile ambacho Mungu anasema. Wanaume mioyo ni kama mawe. Utaona muda sio mrefu. Ndio aliwakemea, akasema aliwakemea kwa kutokuamini kwao na ugumu wa mioyo. Kwa hiyo sababu kwamba wanawake ndio huwa wanajaa katika makanisa ni kwa sababu wao ni wepesi kupata ufunuo wa Kristo, lakini pia ni wepesi kuamini. Wanaume ni wagumu. Kwanza akili zao zimejaa upofu, lakini mbili, ikifika kwenye habari ya kuamini, wamejaa kutokuamini kuliko kuamini, na mioyo yao ni migumu kuliko mawe ya mtoni. Unajua, umewahi kujua jiwe la mtoni? Kwa wale wanaokaa karibu na mito, jiwe ambalo limekaa kwenye maji linapitiwa na maji muda mrefu, sio tu kwamba ni gumu, lakini linateleza. Kwa hiyo wanaume ukijaribu kuwahubiria Injili inateleza. Sasa inatakiwa hivyo? Hapana, sio hivyo. Inategemeana na nini unasikia. Kwa mfano, sehemu ambazo mafundisho nayafanya na watu wengi nawahudumia, hata ukiangalia kwenye makanisa ambayo mara nyingi yanaanza, mara nyingi nakuta nina wanaume wengi kuliko wanawake. Kwa sababu gani? Kwa sababu pia tunavyofundisha, tunamfundisha mtu aanze kuchoma akili. Na wengine huwa watu wengine hawapendi kuchoma akili, wanataka tuamini moja kwa moja. Kwa hiyo turudi kwenye pointi. Pointi ni kwamba ulitegemea mitume baada ya kuambiwa na Mariamu kwamba Kristo amefufuka, wangeruka kwa furaha na kusema ni kweli. Lakini hatuoni hivyo. Lakini na hata ungesoma kwenye story ya Yohana wakati wamekwenda kaburini na kwenda kuangalia, utaona Petro na Yohana walikwenda wakikimbia. Alafu wakaangalia kule wakakuta kwenye kaburi hayupo. Petro na Yohana wakaondoka wakachapa mwendo. Lakini Mariamu alibakia, anatafuta, hakuridhika. Anataka kujua nini kimetokea. Hawa jamaa walikuwa wamejaa na hofu, wanaogopa Wayahudi. Sasa tuendelee mstari ule wa 12. Anasema baada ya hayo akawatokea watu wawili miongoni mwao, ana sura nyingine, nao walikuwa wakishika njia kwenda shamba. Tunafahamu kwenye Luka tunaambiwa ni Kleopa na mwenzake. Na hao wakaenda zao wakawapa habari wale wengine, wala hao hawakuwasadiki. Kwa hiyo mitume wakaletewa taarifa kwa mara ya pili tena kwamba jamani, Yesu amefufuka kama alivyosema. Hawakusadiki. Na hata ukisoma wakati anamtuma Mariamu, kusoma of course sio hapo, kusoma kwa Yohana, anaambia nenda kawaambie ndugu zangu kwamba tukutane Galilaya kama nilivyowaambia. Ha? Lakini bado akili zao hazijafunguka. Anasema baadaye akaonekana na wale 11 walipokuwa wakila, akawakemea kwa kuto kuamini kwao na ugumu wa mioyo yao, kwa kuwa hawakuwasadiki wale waliomuona alipofufuka kutoka katika wafu. Sasa ni pause hapa, twende kwenye Mathayo 12. Na ni Mathayo 28, sorry, Mathayo 28. Mathayo 28 tuanze mstari wa 16. Mathayo 28:16 anasema hivi: na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule aliowaagiza Yesu. Kwa hiyo tunapata engo nyingine ya hii story. Kwa hiyo wamekwenda Galilaya kama walivyoagizwa na Yesu. Nao walipomuona walimsujudia. Kwa hiyo wakamuona Yesu katika macho ya damu na nyama, wakamsujudia. Anasema lakini baadhi yao waliona shaka. Umeona kitu? Baadhi yao waliona shaka. Sasa tunafahamu tukichukua story ya kwenye Marko 16 mstari ule wa 14, tunafahamu mitume wote waliona shaka, sio baadhi yao. Huyu ni Mathayo anaandika, anasema baadhi yao waliona shaka ili ya kupiga changa la macho, ili labda aonekane yeye sio mmoja wapo wale waliona shaka. Lakini ukisoma kwenye Marko 16 anasema wote walikuwa kwenye kutokuamini. Sasa piga picha hii. Hawa jamaa wameambiwa nitateswa, nitakamatwa na wakuu wa makuhani na viongozi na wazee, nitateswa, nitakufa, siku ya tatu nitafufuka, na nikifufuka tukutane Galilaya, kwenye mlima Galilaya. Na wamekwenda, yote yale yaliyosemwa yametokea. Wamekuja hapa kwenye mlima Galilaya, wamekutana na Yesu, wanamuona Yesu katika macho ya damu na nyama, wanasujudu, lakini wanaona shaka.
Wengine leo hii wanasema kwamba unajua nini? Mimi ningekutana na Yesu yani. Yaani ningekutana na Yesu akanitokea hivi nitaamini. Yaani nikutana na Yesu sasa yani nitakuwa, yani nitampenda Mungu, yani nitakuwa mkamilifu, nitatembea. Ngoja nikwambie rafiki, kama mitume walikumbana na haya, hata na wewe leo hii Yesu akikutokea katika damu na nyama, bado tu kuna uwezekano mkubwa sana ukawa unashaka, ukawa una kutokuamini kwa sababu ya ugumu wa moyo wako. Kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu kama huwezi kuamini neno ambalo ni Kristo, then nini kinakuambia kwamba leo hii ukimwona Yesu katika macho ya damu na nyama utamwamini? Okay. Nikusaidie zaidi, nasema hamna, sio haiwezekani mimi. Okay, tuende taratibu. Unajua hivi vitu Bwana Yesu alisema hivi, ukisoma kwa mfano, ukisoma Wakolosai 1:15 inasema Yesu Kristo ni mfano wa Mungu asiyeonekana. Alafu ukisoma Yohana 14 mstari ule wa 9 na wa 10 anasema kwamba ukiniona mimi umemwona Baba. Yesu anasema ukiniona mimi umemwona Baba. Sasa inawezekana hujawahi kupiga hii picha. Wewe unavyosikia Yesu una mambo yako unatengeneza kichwani kuhusu Yesu. Kumbuka Yesu alikuwa ni mwanadamu wa kawaida kwa upande mmoja na alikuwa ni Mungu kwa upande mwingine. Kwa lugha nyingine alikuwa ni mwanadamu 100% na alikuwa ni Mungu 100%. Lakini Wafilipi mlango wa 2 ukianza ule mstari wa 5 anasema kwamba hakutumia uungu wake, ni kama aliweka uungu wake pembeni akaishi kama mwanadamu mwingine anayewezeshwa na Roho Mtakatifu. Na kwa maana hiyo ungekuwa umekaa naye ungeanza kumuona, ungeona jinsi ambavyo anakula, ungeona wakati huo sijui teknolojia ilikuwaje, lakini ungemuona jinsi ambavyo anachukua ndoo ya maji anaenda bafuni kuoga. Ungemwona wakati mwingine anachukua kopo anaenda chooni kufanya haja kubwa. Sijui picha yako ingekuwaje kuhusu Yesu. Kwa sababu saa nyingine tunajidanganya, tunadhania kwamba ningemuona, ningemuona, ningemuona. Alikuwa ni mwanadamu wa kawaida. Na ukitaka kujua hiyo ni shida, anasema ukiniona mimi umemuona Baba. Ina maana leo hii mtu aliyezaliwa mara ya pili ambaye amebatizwa kwa Roho Mtakatifu, unapomuona huyo mtu maana yake umemuona Kristo. Sasa nikuulize swali, kuna watumishi wangapi leo hii unawajua, unawasikiliza, umeona Mungu akitenda kazi kupitia wao, wewe umekaa huko busy ukiwachamba na kuwachambua usiku na mchana? Kama umewachamba na kuwachambua usiku na mchana, huoni kwamba wewe una tofauti na Yuda? Huoni kwamba na wewe hata ungekaa na huyu Yesu pia ungekuwa una ya kusema? Maana kuna Wakristo ambao hawakosi kukosoa. Kila siku wana neno kuhusu mtumishi fulani. Ni wachambuzi hujawahi kuona, ni wachambuzi wa kimataifa waliobobea. Alafu hao hao wanajidanganya kwamba wanajua Yesu akinitokea nitamwamini, Yesu akinitokea nitabadilika. Yesu huwezi ukabadilika wala huwezi kuamini. Kwa nini? Kwa sababu anavyosema katika Marko 16:14, nini? Kutokuamini na ugumu wa moyo. Ni kutokuamini na ugumu wa moyo huo huo ndio unaokuzuia wewe usiende kuhubiri na kutangaza habari njema. Angalia tena, turudi kwenye Marko. Sasa ni utangulizi mgumu mgumu kidogo, lakini ni muhimu. Ndio maana tunaitwa wanafunzi wa Kristo, ndio tujifunze, tusikilize hivi vitu. Angalia ile Marko 16 tena mstari wa 14 mpaka 15. Anasema baadaye akaonekana na wale 11 walipokuwa wakila, akawakemea kwa kutokuamini kwao na ugumu wa mioyo yao, kwa kuwa hawakuwasadiki wale waliomuona alipofufuka katika wafu. Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Maana yake ni kwamba kwa yeyote yule ambaye sasa hivi anahubiri Injili kwa kila kiumbe, huyo maana yake hayuko tena kwenye kutokuamini na ugumu wa moyo. Na kwa mtu yeyote ambaye anasema mimi ni muamini, mimi namwamini Yesu Kristo, naamini kwamba alikufa akafufuka, naamini kuwa ni mwana wa Mungu, ninaamini kuwa yeye ni Mungu, ninaamini kuwa yeye ni mwokozi wa ulimwengu, ninaamini alivyokuja alituletea habari njema ya ufalme wa Mungu, alafu hauendi kuhubiri hayo ambayo unayasema, hayo ambayo unayaamini, manake wewe bado uko katika kutokuamini na moyo wako ni mgumu. Kwa lugha nyingine, unachokiamini uwashirikishi wengine. Sana sana unachoambia watu ni kwamba mimi nasali kanisa fulani, mimi nasali kanisa fulani, mimi niko kwenye dhehebu fulani, mimi niko kwa mtumishi fulani. Lakini hayo sio Yesu aliyokuambia. Yesu amekuambia nenda kahubiri injili kwa kila kiumbe. Kwa dawa ya kutokuamini na ugumu wa moyo ni kwenda kuhubiri injili. Kwa kama unanisikiliza sasa hivi na haushiriki kwenye kuhubiri injili kwa namna yoyote ile, ni uthibitisho tosha kwamba moyo wako umejaa kutokuamini na moyo wako ni mgumu, na kwa maana unatakiwa kutubu na kugeuka. Kwa hiyo hilo ni jambo, hata sijaanza kuzungumzia zile ishara bado. Hilo ni jambo la kwanza ambalo unatakiwa uliweke ndani yako, ulihifadhi ndani ya moyo wako na akili zako. Nikuulize swali, je, Moyo wako uko katika kuamini ama umejaa kutokuamini na moyo mgumu? Unajuaje? Je, unahubiri Injili? Je, unawashirikisha watu habari njema? Mara ya mwisho kuwahubiria watu habari za Yesu Kristo ni lini? Mara ya mwisho kuwaelezea watu habari njema ufalme wa Mungu lini? Mara ya mwisho kumhamasisha mwingine asikilize neno, ama kumhamasisha mwingine aje asikie maneno ya uzima, aende kanisani ama aende kwenye mkutano wa Injili ama asikilize vipindi vya redio kama hivi ni lini? Ama kumshirikisha mafundisho ulionayo katika simu yako, mara ya mwisho ni lini? Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana. Tukutane kesho muda na wakati kama huu.